Majina yangu naitwa Richard Misigo, mimi nikiwa mkaaji wa Maragoli Forest, Maragoli Hills, na nikiwa katibu mkuu na coordinator wa Maragoli Hills Community Forest Association. Hasa pia tunashukuru kwa kubahatika siku ya leo tuna viongozi ambao ni wakuu, viongozi wakuu wa serikali ambao wanakuja kusherekea na sisi hapa siku ya mazingira. Tutapanda miti zaidi ya 15,000 siku ya leo, na tutapanda na community yote na wanafunzi na stakeholders wote na hata partners ambao wamekuja kujiunga na sisi. Na tuna bahati kubwa kwa sababu sio rahisi waziri mkuu wa mawaziri kutembelea watu, lakini siku ya leo tuko na bahati kubwa kutembelewa na ofisi ya waziri mkuu Bwana Mudavadi, na pia tuko na Kenya Defence Forces ambao wamejiunga nao pia tunapanda nao miti siku ya leo. Alafu pia tuko na watu wa Kenya Tea Board ambao pia wametuletea miti na tunaendelea vizuri. Tunaona kama tumependwa sana Kenya hii. Changamoto ambazo tuko nazo hapa, vile mnaona kwamba population ya watu hapa ni kubwa, watu wamezaana, na utapata nyumba moja ambayo inategemea nusu eka ya shamba, dependence wa hapo ni karibu watu 10. Watoto wanaenda shule, watu hawafanyi kazi. Tunasema kwamba serikali iweze kuendelea ama wafadhili waendelee kutuwekea vitu ambavyo vitatuletea mafanikio, ufanisi katika msitu huu. Changamoto la pili ni kwamba bado na appeal kwa ofisi ya waziri mkuu, Prime Cabinet Secretary, kwamba aweze kutusaidia vile ako karibu na president, waweze kutafutia hawa watu ambao waliwachwa kwa mlima, hawa watu ambao wanaishi katikati ya mlima, watafutiwe mashamba mengine mahali ambapo ni pazuri pa wanadamu kuishi, ili waweze kupelekwa pale na tuweze kurudisha msitu wetu vile unatakikana kuwa.
Joyce Kaweza Lunalo, kuadhimisha hii sherehe ya kupanda miti kwa Maragoli Hill, na furahi kabisa. Tunataka serikali yetu mtusaidie, watoto wetu hawana kazi, na tunataka miradi ikuje hapa nyingi, kama miradi ya kuweka maji kwa chupa. Tunaona msitu yetu maji inateremka, saa hii maji iko. Hii mawe tutengeneze, mlete factory hapa Maragoli Hill watoto wetu wapate kazi ya kutengeneza kwa hiyo factory, ndio wamama tujisaidie hapo. Watu wamama wale tuko around, hatuna kazi, wamama tumezeeka na tuna chakula, hatuna nini, lakini tunataka wafadhili tukipata walete kazi hapa, watoto wetu wajisaidie, sisi wamama tupate chakula cha kukula. Nashukuru sana wale watu wetu wafadhili kutoka mbali wanakuja wanaleta miti tunapanda. Leo hii Maragoli Forest mvua tumepata, vyakula hapa vinaendelea kuwa mzuri, kwa maana msitu yetu inaendelea kukua na funika mchanga. Sasa mchanga yetu hiendi Kisumu, mchanga yetu inakuwa tu hapa. Sasa tukipata wafadhili wengi wa kukusaidia hii mradi yetu ya maji, tutapata maji ya kuweka kwa chupa, mchanga yetu itaenda mbali.
Mimi kwa majina naitwa Margaret Kila, nikiwa senior Digutu South Maragoli, Chagenda Sub-Location, South Maragoli. Na niko na furaha kuona msitu wetu kama inafunika hivyo, na niko na furaha wageni wanakutembelea mbali na mbali na wanakuletea mafanikio, watoto wetu wafunike mchanga tupate kufanya nini? Tupate kuendelea, watoto waende wapate kuendelea Na kuendelea ni kupata kazi. Na naomba serikali ajaribu iwezekanavyo, amepanga kazi kidogo, amepanga mahali kidogo, lakini aendelee kuendelea kwingi, aletee watoto wetu miti, wapande hii mlima na tupande kazi ya kesho, watoto watoke kwa njia ya wizi. Na watoto wakikosa kupata kazi watakuwa wizi, na tutafanya namna gani? Sisi ni wamama wajane, hakuna mahali tunaenda, hakuna kazi tunapatia watoto, tumewacha tu hivyo na tuko hivyo. Naomba serikali akukumbuke kama sisi nyumba kumi, akukumbuke kama sisi, akufikirie. Sisi hatuna mahali tunaingia, hatuna mahali mtu anakupatia pesa. Hata makosa ikipatikana, kama mimi nyumba kumi, sina kibali ya kuenda nayo. Nikienda kwa mji ya mtu nichapie huko, hakuna mwenye atanitetea. Mimi nitajulikana namna gani mimi ni mji kumi? Naomba serikali na tunaombea Musalia mtoto wetu ako karibu na president. Hapa apeleke ujumbe yetu, apeleke ujumbe yetu yenye tunalia hii. Tunalia siku ya leo, apeleke ujumbe ya kumaanisha nyumba kumi wako na shida. Wako na shida sana. Hakuna silimbi, hakuna mgambudi, hakuna kibali ya nini ya hata ya kuonyesha huyu ni mtu fulani. Na sisi tunaitwa ni watoto wa serikali ama tunaitwa wafanyakazi wa serikali. Na nena nauliza serikali bila mekusahau hivyo. Nauliza serikali bila mekusahau. Pesa ya Maguru imeenda wapi? Tunaona wamama wa nini wazimbuze wanapata, maratima wanapata, walemavu wanapata, na sisi wenyewe tunafanya kazi ngumu sana. Serikali tunalia, kukumbuke hiyo maneno ende kwa bunge na mkujibu.
Kwa majina ni Demli Ambogo. Mimi nina furaha kwa mazingira yetu ya msitu. Vile wanapokuja kutupandia miti tunafuraha ili tupate, tukipata kama wanyama, tunapata kama kazi. Wakitupandia miti hatuwezi kosa kazi, tunapata kazi kwa kuipanda, kwa kuiona. Na pia tunafuraha tutapata wageni kutoka mbali ili wageni waje waone hiyo msitu. Pia sisi wenyewe tutafurahi kwa sababu itakuwa mazingira mema. Na pia tungependa wakubwa wanapokuja watuundie ili tupate pia mzinga za asali hapo ndani.
Ni siku njema sana kwetu tupande miti katika miche zetu za mto, kando za mto, for kucover vitu kama monyoka udongo isiporomoke sana. Na la pili, ina trap maji, ina trap mvua. Environment ikiwa hivi ni kitu kizuri sababu tuko na shade, tuko na nini, hiyo cool breeze pia ipo.